Kwa viti vyetu vya kanisa. Nyasacha ino maheri, Nyasaye ino maheri, Nyasacha ino maheri, Nyasacha yekumbona, Nyasaye ino maheri, Nyasaye makumbona, Jehova ino maheri, Mama ino maheri, Nyasaye ino maheri, Nyasacha yekumbona. Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu. Oh, umenibeba, umenibeba. Yesu umenibeba, mkono wa Mungu Baba, Baba umenibeba, Yesu umenibeba, mkono wa Bwana. Yes. Baba umenibeba, Yesu umenibeba, mkono wa Mungu umenibeba Yesu. Baba umenibeba, Baba umenibeba, mkono wa Mungu Baba umenibeba, Baba umenibeba, Yesu umenibeba, mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, maisha yangu umenibeba, mkono wa Mungu, wa Mungu Baba umenibeba, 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 mkono wa Mungu umenibeba, haijawa Yesu umenibeba, Baba umenibeba, Yesu umenibeba. Hey! Maana mkono wa Mungu umenibeba, sema amen. Mwanadamu atakubeba, atafika, atakuachilia, lakini Yesu atakubeba. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ninapoimba wimbo huo nasikia moyo wangu unapopujika, una furaha sana, kwa sababu amenibeba tangia Jumapili mpaka leo nilipokuwa mahali hapa, amenibeba licha imekuwa wakati mzito sana kutoka Jumapili. Leo ndo nimetoka kwa nyumba yangu, ama ndo nimeamka kuwa mahali hapa, ni kwa sababu ya mkono wa Mungu. Ingelikuwa mwanadamu singeliweza. Nilitamani asubuhi ninavuta, mwili unakataa, najaribu nitoe mguu, miguu zimekataa, ni kama nimevaa kwa gumboot. Naambia Mungu, hakika nimefika. Hiyo wimbo unifurahisha sana. Yesu amenibeba. Haleluya. Kitabu, mtumishi wa Mungu wangu, chukua kitabu chako, nataka usome maandiko yangu kwa utaratibu, polepole tu. Kitabu ni Luka Mtakatifu 11, tutaanzia 5 kisha ifike 8. Polepole tu, na Roho Bwana atakubariki. Asante. Luka 11 kuanzia 5 mpaka 8. Haya, twende.
Kitabu ni cha Luka 11, tuanze mstari wa 8. Biblia inasema kwamba
11, 5 mpaka 8.
Samahani.
Asante.
Tuanze mstari wa 5. Akawaambia, Ni nani kwenu aliye na rafiki akakwenda usiku wa manane akamwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu,
Amen. Kwamba huyu ni Yesu amepitia kwa mtumishi wa Mungu, anauliza ni nani aliye na rafiki ili aweze kumkopesha mikate mitano. Haya, twende.
kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani akamjibu,
Basi akamwambia kwamba, naye akakuja akamwambia kwamba mgeni wangu amekisha ingia, naye akamfukuza akamwambia usinitakishe, maana alipoona kwamba kuna utukufu fulani wa Mungu unataka kujitokelesha. Watu wengi mahali pale ndio wengi hukata tamaa za maisha yao, wengine ndio hukata tamaa kwamba kama ni kanisa alikuwa anaenda aendi, wengine atazungumza maneno mabaya ili kufunga baraka zake. Yesu, malizia pale.
kitandani mimi na watoto wangu.
Asante, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Itaraparabu nyingine achana tunayapatia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nafurahia mtumishi wa Mungu ambaye ni Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu alikuwa mteule, mtumishi mmoja wa Mungu. Basi Mungu alimtumia sana mjakazi wake mtumishi Luka, na akawa anazungumza na mambo mengi sana kuhusu wanadamu ama kuhusu Wakristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata Wakristo wengi tunakuwa na marafiki wengi, wakati ambapo tuko na vitu, tuko na pesa, marafiki tuko nazo wengi, lakini wakati ambapo unakosa chochote, hata ule rafiki ambao ulikuwa nayo hautamuona, atakuwa ametoweka. Ni kwa sababu ya kwamba mpendwa, wakati ulivyokuwa navyo maisha yako ulitazamia tu marafiki, haukujua kwamba familia kuna watu, haukujua kwamba hata Yesu kuna Yesu chako juu mbinguni ambapo unaweza kupeleka msaada wako mahali pale. Wakati sasa umekosa chochote, umeanza kulaumu kwa marafiki. Marafiki, nilikuwa na rafiki huyo, rafiki akanitoroka akanifanyia vile, na mbali makosa ni yako wewe mwenyewe. Unapoangalia mtumishi Luka alipoangalia kwa undani kwa mambo haya, aliona yakiwa mazito sana kwake, lakini alijiachilia mikononi mwa Mungu, akasema kwamba mimi nitafanya jinsi vile maandiko yananiambia kwamba. Basi akaanza kujiandaa mwenyewe, akaona kwamba aenda akakope mikate mitano ili akaweze kushughulikia marafiki wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wamama hapa, hata mgeni akiingia hawezi kutafuta, hata hawezi kwenda kukopa mkate tu apikie mgeni chai. Sema amen. Anaona anapoteza wakati wake, anaona hii nafasi yeye hana, ni kama ni watu wa kwao, atafadhali ataenda kukopa, hata kama ni nyama atakopa pikie, lakini mtu wa mzee ameingia hawezi kukopa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi akakuwa na wakati mgumu sana, na ndio mahali pale maisha ya Mkristo penye inaangukia, na mahali pale mwanadamu Mkristo ulio mahali hapa, tunasahau Mungu wakati wa ujira wetu, tunamkumbuka Mungu wakati wa shida zetu, na wakati unapofika wakati wa shida, Mungu hawezi kukutendea lolote. Wakati ulipomwacha Mungu wakati wa raha, sasa wakati wa shida unataka utendewe, sasa ndio mahali pale vikwazo vinatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Naona niliita fulani ya kukuja, naona niliomba fulani mkate hakunipea, nilikopesha fulani shilingi 500 hakunipa, fulani ikafanya hivi yeye hakunipatia, lakini yule mwingine alikuja naye akapatiwa. Hiyo kuna masiwe, kuna maneno, hiyo kuna mambo ambayo wanaongeana. Bwana Yesu apewe sifa. Na imefunga maisha ya Wakristo wengi. Hatuwezi kufunguliwa na kubarikiwa ni kwa sababu ya umbali ambayo tumemweka Mungu. Umemweka rafiki wako wa karibu mbele kumshinda Mungu yule anayekupatia uzima, yule Mungu ambaye unastahili kutoa mali yako yote na kumpa, lakini aliye rafiki wako unampatia kila kitu, hata siri ya moyo wako unampatia, hata kilicho chini cha kitanda unamwambia, hata kama mzee alikuja na hii ulimwambia, lakini itakapofika siku moja huyo rafiki utamtamani muone na hatakuwa na rafiki atakayekuwa karibu na wewe ni Yesu, naye atakwambia kwamba nilikuja, lakini wewe ulinifukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Ulinikataa wale marafiki uliona kwamba wa hai hai, na labda huyo ndiye alikuwa na msaada kwako. Labda kuna dada alikuja, ni ndugu alikuja, na alikuwa tu labda yeye ndiye mchafu, na huyo ndiye alikuwa wa msaada kwako, angekubadilisha.
Nimejua rafiki wa kweli ni nani na rafiki Yesu ni nani na mwanadamu ni nani. Ukiwaweka hao watu wote, ukiwajua maisha yako wewe Mkristo, hakuna wakati utalia, utabenefit kwa Mungu maisha ya Yesu Kristo. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati nilijifundisha miaka zilizopita, wakati mume wangu alikuwa na kazi mzuri sana akifanya kazi ya bank, tukiwa mahali pale sehemu za Eldoret, alikuwa na marafiki sana wengi sana waheshimiwa, walikuwa wanamuita Oda Osala, Oda Osala tuiwacho nango, walikuwa wanamheshimu wanamuita. Ikifika ni masaa jioni kwa kilabu, walikuwa wanafanya maneno makubwa makubwa, maana wakati huo pesa ziko, lakini wakati kazi ilimuishia, pesa zikaisha mfukoni mwake, alikosa wale marafiki, na rafiki wa karibu niliyebaki naye ni mimi. Hata wakasema huyu mwanamke ataenda, lakini bado mpaka sasa wananionanga niko. Sema amen. Je, hata wewe ni rafiki wa mume wako ama unampenda mume wako sasa inakuwa na pesa? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale wamechukua urafiki wao na mzee wao ni kwa sababu ya pesa. Pesa zikiisha katika nyumba hii hakuna urafiki tena, kunaanza kugombana. Mama akiingia jioni amefura, hawezi kuzungumza, ni kwa sababu mzee alitoka asubuhi hakuacha chochote, urafiki hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Hata anachukua mtoto anasukuma na kisogo, enda kwa usogo, tasogo, enda kwa baba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna vitu vinafanyika, mambo katika siri ya ulimwengu, mambo tofauti. Sisi tunaona tu ni barua Yohana ni Mtakatifu ameandika, ni Luka ameandika, lakini kuna vipengele ndani yake, na hizi vipengele Wakristo ndio tunafanya zile Mungu anazikataa yeye, sisi Wakristo ndio tunazifanya. Maisha yetu yanakuwa milima, tunaanza kulia, rafiki alidanganya. Rafiki anaweza kukutoa mpaka kwa nyumba yako na kudanganya kabisa, kuweke karibu. Akipika nyama anakupakulia, akipika githeri anakupakulia, kumbe anakupimamo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha siku ile utakosa ndio utajua. Wacha siku ile nyumba mtapiganako mangume kidogo. Yeye ndio wa kwanza kuamka na kutangaza ploti mzima. Unamwona leo, umemwona ametoka nje. Kiririmwa, kiriwezwa. Na ni yule unakaanga na yeye. Yule unampatianga githeri. Sisa wako sisa wa nyumba ndikaria githeri mie peke yangu na wewe hujakula. Usipokula mimi sionagi kama nimekula sijashiba. Huyo huyo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuteni rafiki ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafute rafiki ambaye ni Yesu Kristo, maana urafiki wa Yesu Kristo haupungui. Hata ukikosa mwambie Mungu, leo sina, niko tu hivi jinsi nilivyo, Bwana nipokee. Yesu atakupokea. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nenda hivyo vile mlikuwa mnakaa kwa viketi pale kwa baraza kwa nyumba pale kwa baa mlikuwa mnakaa, nenda mahali pale ujionyeshe na shati yako na uachilie mahali pale. Watakupita wataona kumeweza wamekaa kando, anasema wachana na huyo, huyu aliisha, tunasema na yeye nini? Sema eh. Kwa hivyo ukiwa na rafiki Yesu Kristo umepata kitu kilicho kizuri. Ukiwa na rafiki Yesu Kristo kuna mambo mengi utayapata mazuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wewe ukipata rafiki Yesu Kristo na rafiki wa kawaida, usiposikia mawaidha yake, huenda mawaidha yake ni ya Yesu mazuri, na wewe ukasema Yesu ndiye ananiambia kama Yesu wako wewe jitenge, basi kitakuramba tu, kitakuramba. Bwana Yesu apewe sifa. Kitakuramba, maana kuna njia ambayo alikuwa anakuonyesha nzuri, hakukuonyesha njia mbaya. Wewe tabia zako ndio mbaya, mwenendo wako ndio mbaya. Rafiki uliokuwa mzuri wa Yesu umeenda wapi? Rafiki wa amani wa agape, hata nguo nitakupatia uvae yangu leo, hata kiatu utavaa. Huu rafiki umeenda wapi? Niwache shetani akapata nafasi. Ulipokosa pesa ya mikate ukaanza maneno mengi. Oh, kanajifanyanga kwa sababu kanafanyanga kazi, kanajifanyanga kwa sababu bado ni kasichana, kanajifanyanga oh, ni kwa sababu hajawahi zaa.
Kanajifanyanga ni kwa sababu labda bado ako kwao, kanajifanyanga ni kwa sababu ako kwa mzee. Kana vitu vinakuja, unaanza kuweka vitu visiokuwepo na vilivyo. Maana huyo ni shetani anakuhubiria, anakuambia fanya hivi, fanya hivi, maana umemwacha Mungu kando. Bwana Yesu apewe sifa. Umeanza kutafuta marafiki wengine wale ambao hawana mwelekeo wala hakuna mahali wanakupeleka. Basi mahali pale shetani anafurahia, amekunasa na amekumaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata shetani amekumaliza sasa. Shetani anafurahia, anasema si mlikuwa mnajifanya, si mlikuwa mnakula pamoja, si mlikuwa mnatembea pamoja, si mlikuwa mnafunga pamoja, si mlikuwa mnaimba pamoja, leo hii sasa mko wapi? Shetani anajitukuza, anasema niko mahali pale, mlikuwa mna continue lighter, lakini sasa mko wapi leo? Tukataeni maneno ya shetani. Wacha kukubali shetani kuingia. Hata kama uko na rafiki mwamini na mtembee kwa pamoja na kuomba, Mungu atawapeleka mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Kuweni na moyo wa amani, kuweni na moyo wa upendo, moyo wa kukopeshana, moyo wa ujasiri, moyo wa kutembea pamoja, moyo wa utu wema, moyo wa upendo. Haleluya! Hatutapungukiwa na kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilipanga na rafiki mwingine kitambo, kwa nampenda sana, hata leo tu bado nampenda, maana sitasema namchukia, nampenda sana huyo mama. Wakati nilipomjua nikikuingia Nairobi, nikiingia kanisani nikamjua na nikaangalia mwenendo wake, nikafurahia pia, nikapendezwa. Sikuwa hiyo mama na wakati huo tulikuwa bado tuko digital. Hata kama sasa sisi ndio analog na nyinyi ndio digital. Hakuna wakati mama alikuwa kile alinifurahisha tu ni mavazi peke yake. Nilikuwa nikiona huyo mama akivaa, na wakati huo mimi nilikuwa tu najichapia, najidungia tu nguo moja peke yake maji na karabasi kamtushi. Yaani nilikuwa na hatimaye nilikuwa na hiyo raba yangu ninaiweka rangi sawa sawa, kana shine, unafikiri ni kama kametokea jikoni, lakini nimekachapa rangi vizuri bwana. Sasa alikuwa ananifurahisha tu kuvaa, na akawa ananiambia dada, na kwa sababu unajua wakati huo, unajua kanisa walio wanapanga wengi sana ndani kushinda kabila ingine. Sasa akaniambia kwamba hapa kuna Waluhya na wewe ni Mtaita, itabidi tu uende vile Roho wa Bwana anafanya nini, anaenda. Usione kwamba maybe watakutenga. Hata kama wakiimba tu, nafurahia vile dada huyu anafanya hapa. Hata wakiimba, hata ukisikia wanaimba, wewe imba, wewe ruka tu. Sasa mimi kazi yangu nilikuwa naruka tu. Hata waseme Yesu nilishina, mimi sijui. Mimi nyimbo tu yenye nilishikanga nilikuwa nashikanga roho, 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 roho. Sasa nashindwa roho, roho. Sasa mimi kazi yangu mimi nikaruka tu. Kazi yangu ilikuwa tu ni kuruka. Hata waimbe wimbo gani, mimi kazi yangu ni kuruka. Basi Roho akashuka pale. Wakati Roho aliposhuka ndani yangu na nikapata huyo rafiki huyo mmoja, maana nilikuwa mambo mengi wakizungumza, naenda kumuuliza naweza kusaidika namna gani? Akaniambia, dada yangu, kusaidika ni maombi. Hapa ni kujitafutia wewe na Mungu wako. Ukiingia kwa kona yako, mpatie Mungu maisha yako yote. Basi na nikachukua hilo jambo, mimi nikaanza kutembea, nikaanza kufanya kazi ya Mungu. Nikasema kwamba nitajitolea tu, chochote nitakacho kufanya kazi ya Mungu, hapo ndio sehemu Mungu atakuwa amenipatia. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nikaanza ni mavazi yangu nikaanza kuvaa vizuri, nikaona Mungu hata kama ni hiyo moja, nikaona Mungu anakuwa mwema ndani yangu, anajitukuka sana, ananifanyisha mambo makubwa yale ambayo mimi singeweza kuyajua, lakini Bwana anatengeneza njia kwa maafaka ulio mwema zaidi. Sema amen. Basi na alibaki kuwa rafiki miaka mingi sana, na njia zake zilikuwa nzuri, na tukapata mama mahali pale anafundisha vizuri, akawa anatufundisha kuhusu mavazi, akasema nyinyi wamama vijana, nyinyi watoto vijana, ambaye vijana ni umri ambazo tuko mahali hapa, na aliweza kuniraise na nikapata nimesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mama alikuwa anatufundisha maneno bwana, akasema wewe kama mwanamke haustahili hata mchoro wa suruali ionekane. Kama wewe ni mwanamke umeolewa, haifai mchoro wa suruali ionekane. Inafaa utembee vizuri, linda.
Weka hizo vitu sawasawa. Ndio wakati watu kikaa kidogo, ndio vitu vikakujanga sasa baika, na zikakuja zikamwagwa, zikakuja zikafunika, na wasaizi wameamua skin tight, wanawachilia nje. Hizo ni nyakati ambazo baika ilikuja. Bwana Yesu apewe sifa. Baika ilikuja mwaka wa 2001 ndio bikers zilianza kuingia. 2001 ndio bikers zilianza kuingia. Bwana Yesu apewe sifa. And I'm not cheating, I say the truth. Hakukuwa na bikers. Maana tuliona watu waliona kwamba wamama wengi zimekuja, wengine wakaamua sasa kama ni makanisa waweke kanzu ili wamama wakianguka chini vitu visi. Hawakuweka kanzu kwa sababu ni uniform, waliweka ni kwa sababu ya wamama. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ibadilishe character za wamama kuvaa. Basi nikaanza kusikia moyo wangu uko sawa. Mpaka imekuja, tulizoea siku hizi, wengine tukazoea dera ni ya wakosti peke yake. Siku hizi naona hata wasiokosti wanavaa dera na wavai dera kama wakosti. Bwana Yesu apewe sifa. Mkosti hawezi vaa dera hivyo. Mkosti amevaa dera na nini ndani? Na trouser ndani ama baika ndefu. Lakini wewe unataka kuja ina hii dera yako hapa, riba ba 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 ba, ndani kukekekekekekeke. Kwa nini wanavaa dera? Ndio wanapenda dera. Waswahili wanapenda dera, wanavaa vizuri sana kwa heshima zao, lakini wamevalia kitu.